Alhasil ni kwamba wao ndio walianza hizi vurugu, lakini siku zote mtu anapokuchokoza alafu ukimtandika sawa sawa ukamuumiza, basi inaonekana kwamba wewe ndio umemuonea. Sasa walifanya vituko vingi na uadui mwingi, wakiona kwamba wataizima nuru ya dawa salafia. Lakini leo kweli hawa jamaa Ansar Sunna mahizbi waweza kuizuia dawa salafia hapa nchini? Subutu, illa an yasha Allahu rabbi, illa an yasha Allahu rabbi, wasi'a rabbi kulla shay'in ilma. Angalia dawa ikawa imeenea na imesambaa na watu wanaifuatilia, sasa wanakufa kwa hikdi na chuki. Kwa hiyo watasema kile watakalolisema, wametutoa na nyinyi si mtutoe, tutoane tu basi, sio nyinyi tumewatoa na nyinyi mmetutoa, basi vishe. Kwa hizi lugha majadida sio manini manini, wamekuja watu, wamekuja kuwatoa watu, walikuwa wapinga taasisi. Sasa yale wanazungumza vitu ambavyo tangu mwaka 2008 vyatakiwa ithbati, mashehe zao walishindwa kuleta. Leteni uthibitisho mahali kwamba sisi tunapinga watu kusoma shule, leteni. Hao wanapinga wapi? Hao wanapinga taasisi, tutapinga uhizbia katika taasisi. Na haina maana kwamba watu wanasihiwi, hawapeni nasaha, lakini kuna vitu ukileta inadi basi watu wanavuka kutoka kwenye kiwango hicho kwenda kwenye kiwango kingine. Sasa sisi hatutafuti huruma zao kwamba eti tutazungumza maneno haya ndio watatuhurumia, wataacha. Hawezi kuacha. Lakini wale ambao wakati ule walikuwa hawajazaliwa wajue kwamba kulikuwa na kitu hiki, au walikuwa wadogo walikuwa hawaelewi kinachoendelea wajue kuna hiki, au waliokuwa wakidanganywa wajue kwamba kuna hali hii. Umefahamu? Kwa hiyo hizi vurugu nyingi zilizokuja, hao wasema hivi, waungana wale, waungana wale, wasema hawataweza kuizima dawa salafia abadan, hawataweza. Kama ilikuwa mtu anayeweza hasa kuizuia dawa salafia CNA na kuiua hii markaz, basi ilikuwa Salim Barahiani angekuwa na uwezo, lakini alishindwa na akanyanyua mikono. Hakuna hata mmoja aliyeweza. Kila anapofanya muhawala Allah anamwangusha. Kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbu almufsidin. Kwa hawezi kufanikiwa biidhnillah alkarim. Kwa hiyo waseme, walie, wababaike, wafanyaje, aje Daktari Islam na mfano wake maelfu, hawataweza kuizima dawa salafia. Dawa salafia itaendelea tu biidhnillah alkarim. Nasallallahu ta'ala yahfadhana wa iyyakum.